Siku moja baada ya Marekani kutangaza vikwazo katika mataifa mbalimbali duniani, hatimaye taifa la China limeijibu Marekani kwa kuongeza ushuru kwa asilimia 34 katika bidhaa zote ambazo zinatoka nchini Marekani. Hatua hii inafuatia ushuru ambao umewekwa na Rais wa Marekani Donald Trump katika bidhaa zote zinazotoka nchini China. China imetangaza kwamba itaanza kutoza ushuru wa asilimia 34 kwa bidhaa zote zinazoagizwa kutoka Marekani kuanzia Aprili 10, 2025. Hii ni kwa mujibu wa Wizara ya Fedha ya nchi hiyo ambao wametangaza leo tarehe 4 ya mwezi wa 4 mwaka 2025. Uamuzi huo unakuja baada ya Rais wa Marekani Donald Trump kutangaza ushuru pia wa asilimia 34 kwa bidhaa za China, hatua mpya katika mvutano wa ushuru kati ya mataifa hayo mawili. Tangazo la Beijing linafuata kauli ya waziri wa biashara wa China ambaye alikashfu ushuru huo kwa Marekani, wakiyatangaza kuwa ni ubabe wa upande mmoja. Jumatano, Donald Trump alitangaza ushuru mpya katika bidhaa ambao unaanzia asilimia 10 hadi 49 kwa bidhaa ambazo zinaingizwa kutoka nje ya nchi, kwa mujibu wa kile alichokiita kanuni ya uangalifu. China ambayo Trump ameielezea kama moja ya wahalifu wabaya zaidi kuwahi kutokea duniani, imepata ushuru mpya wa asilimia 34 kwa bidhaa zake ambazo zinaingia Marekani juu ya ushuru wa awali ambao ilikuwa ni asilimia 20 na kufanya jumla ya ushuru kufikia asilimia 54. China pia imewasilisha kesi katika shirika la biashara duniani WTO kupinga ushuru huo, wakieleza kwamba ni wa kibaguzi na hauna msingi wa haki. Mbali na hatua hiyo ya WTO, Wizara ya Biashara ya China imetangaza vizuizi vipya kwa kampuni za Marekani. Kampuni 11 za Marekani zimeongezwa kwenye orodha ya vyombo visivyoaminika vya China kwa sababu ya ushirikiano wao wa kijeshi na Taiwan. Aidha, kampuni 16 za Marekani zimewekewa kwenye hatua mpya za udhibiti wa mauzo ya nje ili kufuatilia uhamishaji wa bidhaa zinazoweza kutumika kwa matumizi ya kiraia na kijeshi. Kabla ya ushuru huu mpya kutoka Washington, kulikuwepo na tofauti kubwa ya ushuru kati ya Marekani na China. Kwa mujibu wa makadirio yaliyotolewa, ushuru wa wastani wa China kwa bidhaa za Marekani ulikuwa ni asilimia 17.84 ikilinganishwa na ushuru wa asilimia 32.8 uliowekwa na Marekani kwa bidhaa za China. Hatua ya Marekani haizingatii sheria za kimataifa za biashara, inadhoofisha kwa kiwango kikubwa haki na maslahi ya halali ya China na ni aina ya ubabe wa upande mmoja, Wizara ya Fedha ya China ilisema katika taarifa yake wakati wanatangaza kuongeza ushuru kwa asilimia 34 kama kulipiza kisasi. Hii ni hatua kubwa katika vita vya kibiashara. Kwa mtazamo wangu, pengine inawezekana sasa hakuna mtu anayeweza kutatua tena kitendawili hiki cha kiuchumi, kwani kuna vigezo vingi sana ambavyo ni tata. Nchi zinapaswa kuchagua kwa makini suluhisho zao kwa misingi ya ushindani, hasa kutazama maeneo gani ambayo wanaweza wakajikwamua. Chini ya bendera ya muungano wa NATO tumeona Marekani wameshinikizwa kutumia kupita kiasi upotevu wa fedha za umma katika vita ambavyo walikuwa wanavifadhili kote ulimwenguni, ambapo bwana Donald Trump kwa mtazamo wake anasema vita ndizo zilizosababisha majanga makubwa duniani. Ulaya iliyoelemewa na madeni, dhamana zao na uaminifu wao ukiwa katika hatari kutokana na ubadhilifu na uporaji wa mali za Urusi nje ya nchi. Hili ni moja kati ya jambo ambalo limezua mijadala mikubwa zaidi duniani kwamba Marekani pamoja na nchi za Ulaya zenyewe ndizo ambazo zilikuwa zinaonekana ni vinara, lakini sasa wao ndio ambao wameanza kutoa mlio. Baada ya tamko la bwana Donald Trump tarehe 2 ya mwezi wa 4 mwaka 2025 kutangaza ushuru, tumeona mataifa ya NATO yameibuka na kusema Marekani inavunja kanuni za NATO. Waziri wa mambo ya nje wa Norway Espen Barth Eide amesema sera mpya ya biashara ya Marekani huenda inakiuka ahadi za kiuchumi za muungano huo wa kijeshi. Ushuru uliowekwa hivi karibuni na Marekani huenda unakiuka msingi wa NATO kwa kudhoofisha ushirikiano wa kiuchumi kati ya washirika. Maneno haya sio maneno yangu, ni maneno ya Espen Barth Eide ambaye ni waziri wa mambo ya nje wa pale Norway.
Akiwasilisha jambo hilo katika mkutano wa mawaziri wa mambo ya nje wa NATO ambao umefanyika Brussels siku ya Alhamis tarehe 3 mwezi wa 4 2025, Eide ameonya kwamba hatua hizo za kiuchumi zinaweza kwenda kinyume na ibara ya pili ya mkataba wa NATO. Kifungu hicho kinazitaka nchi wanachama kuimarisha mahusiano ya kiuchumi ili kuendeleza amani na uthabiti ndani ya muungano huo. Akizungumza, Eide amenukuliwa akisema, ikiwa unataka NATO iwe imara, unapaswa kuhakikisha kuwa kuna ukuaji mkubwa wa uchumi ndani ya nchi wanachama wa NATO. Waanzilishi wa NATO walitambua kuwa ushirikiano wa kiuchumi ungekuwa na manufaa kwa muungano mzima. Kwa mujibu wa ripoti zilizotolewa, Eide amezungumzia swala hilo moja kwa moja na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio katika mkutano huo, akisisitiza kwamba wanapaswa kuwa wazi kwamba hatua za kibiashara za kujilinda kati ya washirika ni tatizo kubwa ambalo linatangazwa na Marekani. Rais wa Marekani Bwana Donald Trump, baada ya kutangaza kuongeza ushuru kwa mataifa mbalimbali duniani, amesema Marekani itakuwa ina uwezo sasa wa kukusanya takribani kiasi cha dola trilioni 6 kwa mwaka baada ya kupandisha ushuru huo katika bidhaa mbalimbali zinazoingia na kutoka nchini Marekani kwenda katika mataifa mbalimbali. China linakuwa ni taifa la kwanza duniani kutangaza na lenyewe kujibu vikwazo kwa Marekani. Hakuna taifa jingine lolote ambalo tayari lilikuwa limeshajibu vikwazo kwa Marekani. Tumeona mataifa kama Japan, mataifa kama Tanzania, Rwanda, Uganda, Burundi, Kenya, mataifa kama Afrika ya Kusini na mengine ulimwenguni yamepandishiwa ushuru, lakini kwa bahati mbaya bado haijatoa matamko ya aina yeyote ile. Niweke nukta kwenye ripoti ambazo tumezikusanya na taarifa hii. Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky amemkana mara tatu Donald Trump kuhusu wanachama wa Ukraine katika muungano wa NATO. Rais wa Marekani awali alisema kwamba kiongozi wa Ukraine anaelewa fika kwamba Kiev haitakuwa na uwezo wa kujiunga na muungano huo wa NATO. Kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema kwamba nchi yake bado inaweza kuwa mwanachama wa NATO licha ya upinzani kutoka kwa serikali ya rais wa Marekani Bwana Donald Trump. Trump alimtuhumu Zelensky mapema wiki hii akisema anataka kuwa mwanachama wa NATO. Kweli hakuwa anajiunga na NATO kamwe, anaelewa hilo. Hata hivyo, wakati wa mkutano na wakuu wa jamii za eneo la Chernihiv, Zelensky amesisitiza kwamba hajawahi kukata tamaa kuhusu adhima yake kujiunga na muungano huo unaoongozwa na Marekani, nikimnukuu akisema, mnafahamu ni nani ambaye hadi sasa hajaunga mkono wanachama wa Ukraine katika NATO, lakini kwa hali yoyote hakuna anayeondoa swala hili mezani kwa siku za usoni. Anasema angalau tunazungumzia ukweli kwamba hata kama sasa kuna mtu hataki kutuunga mkono kujiunga na muungano huo, tutasubiri tuone kitakachotokea hapo baadaye. Kwa mujibu wa kiongozi wa Ukraine, hadi Kiev itakapokuwa mwanachama wa NATO, inapaswa kupewa dhamana za kiusalama zinazofanana na NATO kutoka kwa washirika wake wa Magharibi. Zelensky pia amesisitiza kwamba Ukraine inaweza kufanikisha amani ya haki na Urusi, lakini ili hilo litimie lazima iwe na nguvu inapoingia katika mazungumzo ya kidiplomasia. Urusi ilitaja adhima ya Kiev kujiunga na muungano wa NATO ambayo Moscow inaichukulia kama muungano hasimu kama moja ya sababu za kuzindua operesheni yake ya kijeshi mnamo Februari mwaka 2024. Kutokuwa na upande wowote kwa Ukraine bado ni moja ya masharti muhimu ya Moscow katika makubaliano ya kidiplomasia kumaliza mgogoro huo, pamoja na kupokonywa silaha kwa Ukraine, kuondolewa kwa itikadi za kinazi katika nchi hiyo, kutambuliwa rasmi kwa jamhuri za Donetsk pamoja na Lugansk na mikoa ya Kherson pamoja na Zaporizhia kama sehemu za Urusi. Mwezi uliopita, katibu mkuu wa NATO Mark Rutte alipoulizwa na vyombo vya habari iwapo Trump tayari ametoa swala hili la wanachama kwa Ukraine katika muungano wa NATO kwenye mazungumzo kati ya Marekani na Urusi kuhusu amani, alijibu tayari. Rutte pia alidokeza kuwa mara tu mapigano yatakapomalizika, nchi za magharibi zinaweza kuanza hatua kwa hatua kurejesha uhusiano wa kawaida na Urusi. Hata hivyo, akisisitiza kwamba bado hawajafikia hapo, wanapaswa kuendelea kuiweka Moscow katika shinikizo kubwa la kukubali kukaa katika meza ya mazungumzo. Hayo ndiyo ambayo tumebahatika kuwa nayo alasiri leo, na tunaendelea kukukumbusha kwamba usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare ili uendelee kupata taarifa mbalimbali ambazo zinatoka katika eneo la Special Military Operation.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.